Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Filemon. Kuna mambo machache tumekuza kama jambo moja hivi kumalizia katika barua hii. Tumeshaangalia vitu kadhaa ambavyo naamini ni vya msingi kabisa, ambavyo kama ukuweza kusikiliza basi unaweza ukarudi kwenda kuvisikiliza. Na leo nataka tuone nafasi ya sisi kuwa na ujuzi wa kila kitu chema kilicho chetu ndani ya Kristo Yesu, jinsi ambavyo kunasababisha imani yetu kuweza kutenda kazi. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, tunapatikana pia katika Google Podcast, katika Apple Podcast na Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Kumbuka audio zetu ni MB4 tu, MB4 tu zinakutosha kabisa, ambao kwa siku nzima, kwa siku saba, kwa maana wiki nzima, kwa maana siku saba utakuwa umetumia MB chache kabisa, MB chache kabisa, takriban MB nadhani ni MB kama sikosei MB 28. Tuko sawa sawa rafiki. Kwa hiyo hebu fanya namna hiyo uweze kusikiliza. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kupitia Facebook, kwa maana kwa njia ya sauti kupitia Facebook ama kupitia Facebook, pia kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Katika Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi pia, nako ukifika pale unaweza ukapata mafundisho na kuyasikiliza. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Na kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe angalizo kidogo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho uliozoea kuyasikia. Na kwa maana utakaposikia mambo yanakinzana ama yanapingana na kile ambacho nakielewa, badala ya kukimbilia kuzima redio ama kuleft kwenye grupu, naomba ubakie, nipe siku tatu mfululizo usikilize, alafu kama utakuwa haujaweza kuona mantiki ya kile kinachozungumzwa, ruksa kuondoka. Kwa nini siku tatu? Naamini siku tatu zinamtosha Roho Mtakatifu kuweza kuondoa utaji ulioko katika moyo wako ili uweze kukiona kile ambacho Mungu alikifanya kupitia Kristo. Kumbuka mafundisho ya Kristo yanakusaidia wewe kuishi kwa imani ndani ya ufalme wa Mungu. Tuko sawa sawa rafiki? Na nitoe shukrani pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana kwa maombi yako. Unapofanya maombi kumbuka tu unasimamia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi mstari wa 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Lakini pia usisahau kumwomba Baba kwa njia ya Roho Mtakatifu awavute watu na kuwakutanisha na vipindi vya Neema na Kweli, mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Hali kadhalika pia na malaika nao watumwe na kwenda kuwaelekeza watu wakutane na mafundisho haya. Ukifanya hivyo basi unakuwa umeshiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kila mwezi unasapoti injili kusonga mbele kwa mapato yako. Ninajua kabisa kwamba umeona matunda na manufaa na faida na furaha ambayo unaisikia kujua kwamba unabadilisha maisha mwingine. Kwa hiyo nakupa hongera sana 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 rafiki, endelea wala usichoke, kazi yako ni njema. Na kama unanisikiliza na haujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ili hali unanisikiliza kila siku, swali langu ni moja tu. Kwa nini haujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kuhakikisha kwamba unachangia gharama za injili ili watu wengine waweze kufikiwa na redio? Hii nchi ni kubwa, tunatakiwa tuwe katika radio stations zote katika nchi. Kwa nini haujafanya maamuzi bado? Kama mafundisho haya yanakubadilisha na kujenga na kukuimarisha, je, huoni kwamba kuna wengine nao wanastahili kusikia?
Wako watu ambao hawana njia nyingine ya kufikiwa na redio na mafundisho isipokuwa kwa njia ya redio. Hawana simu za kisasa, hawana access nyingine yote zaidi ya redio. Kwa utii wako wewe na kutoa sadaka yako ya upendo utasababisha watu wengi kufikiwa zaidi. Baada ya kusema hayo basi, nataka tuendelee na somo letu. Tuko katika Filemoni, ina mlango mmoja tu kama nilivyosema. Tulikuwa tumeshaangalia mistari kadha wa kadha. Nataka sasa hivi tuende tukaangalie mstari ule, mstari wa ngapi? Mstari wa tuende kwenye, tuko kwenye dakika moja. Tuende Filemoni mlango wa kwanza, alafu tutaanza mstari ule wa 4, mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema hivi: namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Ili kwamba, sasa huo mstari tushaujadili, msikie mstari wa 6 anasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwenu katika Kristo. Sasa nataka tujadili mstari wa 6. Anasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Nitaomba nisome kwa lugha ya Kiingereza kwanza, kwa sababu nimeenda kwenye kamusi ya Kigiriki kuja kwenye Kiingereza, alafu tukaangalia kuna maneno pale nataka tuyanyumbulishe, tuyapanue, then ningetumia hayo maneno kwa sababu kwenye New King James Version anasema that the sharing of your faith may become effective by the acknowledgement, anasema of every good thing which is in you in Christ Jesus. Wewe ambao usikie Kiingereza wewe kauka kidogo, nitakurudia. Kwa hiyo kuna maneno ambayo nataka kubadilisha. Badala ya neno sharing nitaweka neno participation, badala ya neno effective nitaweka neno operative, na badala ya neno acknowledgement nitaweka precise and correct knowledge. Kwa hiyo ingesomeka hivi: that the participation of your faith may become operative by the precise and correct knowledge of every good thing which is in you in Christ Jesus. Kwa Kiswahili chake ingesema kwamba ili ushirika wa imani yenu ama wa imani yako utende kazi kwa ujuzi mkamilifu wa kila kitu chema kilicho ndani yako katika Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine anasema hivi kwamba nitakapotambua ni kitu gani Yesu Kristo alikifanya, ni kitu gani Yesu Kristo amefanya niweze kuwa nacho, ni kitu gani Yesu Kristo amenifanya niweze kutenda, na ni kitu gani Yesu Kristo amekifanya ili mimi niwe nani. Kwa lugha nyingine kwamba kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kumenifanya mimi niwe nani, niweze kumiliki nini na niweze kutenda. Nitakapojua hayo mambo matatu, na baada ya kuyajua nikaanza kukubali, nikaanza kuyakiri, anasema inasababisha imani yangu ambayo ni zawadi iweze kutenda kazi. Tuko sawa? Ndio maana kwenye Kiswahili anasema hivi, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nitakapotambua kwamba Yesu Kristo amefanya nini, alafu nikaanza kuzungumza sawasawa na Yesu Kristo alivyofanya, sawasawa na Yesu Kristo alivyotenda, inasababisha kwamba imani yangu ifanye kazi. Twende taratibu. Kumbuka ulipozaliwa mara ya pili rafiki, ulipewa zawadi ya imani. Na Yuda anasema hii imani tumepewa mara moja tu. Na Petro anasema hii imani inafanana kwa watu wote. Hiyo imani ni imani ya Yesu Kristo, Wagalatia 2:16-20. Lakini hii imani ili iweze kuingia kazini, ili iweze kufanya kazi iliyokusudiwa, lazima nitambue, nikubali kile ambacho Yesu Kristo amekifanya katika maisha yangu. Kwamba kama amenifanya mimi kuwa mwenye haki, kuwa mtakatifu, nisiye na hatia, mawaa wala lawama, natakiwa nianze kutambua hilo na kuanza kusema hivyo. Kwamba natakiwa nifanye ukiri, niseme kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala lawama. Hata kama mazingira nilionayo sasa hivi yanaonyesha kinyume kabisa na hicho ambacho neno linasema, maadamu mimi nimezaliwa mara ya pili, Natakiwa nitambue, niwe na ujuzi wa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, alafu nianze kusema. Ndio maana kwa mfano tukatengeneza kitabu cha ukiri, tumeandika mambo mbalimbali. Kwa mfano nimeandika hapa kuna ukiri unaohusiana na haki. Ukiri unaohusiana na haki, nasema hivi: kwa kuwa mimi sasa ni haki ya Mungu ndani ya Kristo, nina uhakika kuwa. Sasa sikia vitu ambavyo nasema kwamba mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo na hakuna chochote kinachoweza kuzuia Mungu asisikie na kujibu maombi yangu. Kwa hiyo ninavyoanza kusema hivi inasababisha imani yangu itende kazi. Anasema mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo na hakuna silaha yoyote ya adui itakayoweza kufanikiwa juu yangu, bali kila nitakalotia mkono kulifanya litafanikiwa, na kila ulimi unaonihukumu ninauhukumu kuwa makosa, kwa maana huu ndio urithi wangu kutoka kwa Bwana. Ninapotambua na kusema hivi inasababisha imani yangu itende kazi. Naenda pointi namba 3. Anasema mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo na baraka ya Bwana imenikalia kichwani kwangu, na kwa sababu hiyo mimi nimebarikiwa sana, ni baraka kwa watu wengi. Kila anayenitazama au kusikia habari zangu anakiri kuwa mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Ninapotambua hivyo na kukiri hivyo inasababisha imani yangu itende kazi. Sikia pointi nyingine. Anasema mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo na mimi ni mfu kwa mambo ya dhambi, bali ni hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimepona, na kwa kuwa sasa ninaishi katika mlima Sayuni na katika mji wa Bwana, Yerusalemu wa mbinguni, sitakaa niumwe wala kushikwa na maradhi ya aina yoyote, kwa maana haki yangu inatokana na Mungu. Nikitambua hilo, nikaanza kukiri hivyo, ninasababisha imani yangu itende kazi na kuhakikisha hilo nililolisema liwe halisi katika maisha yangu. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sikia pointi nyingine. Anasema hivi. Anasema mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo na hakuna chochote kinachoweza kuzuia Mungu asiendelee kunimiminia baraka, kwa kuwa mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo, na kwa sababu hiyo nimekuwa kiumbe kipya. Mtu wa kale alikufa na kuzikwa pamoja na mambo yake ya udhaifu na mabaya, na hayupo tena kabisa, na sasa mimi ni sumaku ya mambo yote mema na mazuri. Kwa nikitambua hivyo, nikaanza kukiri hivyo, inasababisha imani yangu itende kazi. Sikia pointi nyingine. Anasema mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo na ninayatawala mazingira yangu katika uzima na ustawi, kwa sababu nimepokea wingi wa neema na zawadi ya haki. Nikitambua hivyo na kukiri hivyo, inasababisha imani yangu itende kazi na haya ninayoyasema yawe halisi, yadhihirike katika damu na nyama. Sikia pointi nyingine namba 7. Anasema mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo na dhambi haiwezi kunitawala mimi, kwa kuwa siko chini ya sheria bali niko chini ya neema, na ni hai kwa ajili ya haki. Nikitambua hivyo na kusema hivyo, nasababisha imani yangu itende kazi na haya na kuwa halisi katika maisha yangu. Kumbuka nilikufundisha kwambia kila kipengele unatakiwa kusema mara tatu. Kila kipengele mara tatu. Sasa imagine ukifanya hivyo asubuhi, ukafanya hivyo na usiku, haya yote unayosema yanaanza kuumbika katika moyo wako na katika maisha yako. Ndicho ambacho Paulo anazungumza, anamwambia Filemoni katika ule mstari wa 6. Anasema kwamba ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Sijui nikwambie vipi. Kumbuka unavyokiri rafiki. Unapotambua na kukiri, unapotambua na unapokuwa na ujuzi wa Kristo amefanya nini, na ukaanza kukiri, ukaanza kusema sawa sawa na vile ambavyo Kristo amefanya, my friend, unasababisha mabadiliko makubwa mno. Nitasema hivi, kama ukijenga utamaduni na tabia ya kuwa na ushirika na Mungu kila siku, walau sali moja asubuhi, ukafanya maombi ya shukrani, maombi ya sifa ikiambatana na kunena kwa lugha, alafu ukafanya na ukiri, 90% mpaka 95% ya matatizo yanayokupata yanaondoka yenyewe. Automatically yanaondoka yenyewe. Vyote vinavyokusumbua, sijui usiku silali, sijui natembelewa, sijui biashara yangu inakwenda vibaya, sijui watoto wananisumbua, sijui fedha na yote hayo yanayeyuka automatically kama utakuwa na kitu tunaita consistency, mwendelezo, kwamba kila siku asubuhi unaamua mimi saa langu ni moja. Kama hauna saa nzima, fanya nusu saa.
Kwamba kabla ya kwenda kazini nitaingia kwenye sifa na shukrani kwa Mungu wangu, nitanena kwa lugha, lakini pia nitafanya na ukiri. Unapofanya hivyo inasababisha imani yako itende kazi. Ukifanya hivyo, ngoja nikwambie, unapoanza kufanya ushirika na Mungu asubuhi, maana anazungumzia swala la ushirika hapa. Hili neno ushirika ni neno la Kigiriki linaitwa koinonia. Koinonia maana yake ni kwamba ni ushirika, ni partnership, maana yake Kiswahili chake ni kigumu. Fellowship, communion, participation, partnership and so on. Sasa sikiliza hichi. Napoanza kuspend labda nikitumia sali moja la kwanza asubuhi, nikamshukuru, nikamsifu Baba, nikafanya ushirika na Bwana Yesu na Roho Mtakatifu hapo. Alafu nikaomba kwa kunena kwa lugha. Alafu nikafanya na ukiri. Natengeneza, sijui kama unajua sumaku rafiki. Kwenye sumaku kuna kitu huwa kuna nguvu inazunguka sumaku. Ndio maana ukukutanisha kaskazini na kaskazini havishikani. Kuna nguvu iko hapo katikati vinasukumana. Ile nguvu tunaita force field. Ile force field, ile nguvu ya uvutano maana yake ndio unapofanya ushirika na Baba asubuhi, unatengeneza hiyo nguvu ya Mungu, huo uwepo wa Mungu unakuzunguka. Kwa hiyo unakuwa umekuzunguka masaa yote 24. Na kwa maana unapokwenda ghafla kila kitu kinaanza kufanya kazi kwa niaba yako wewe. Kila kitu kinafanya kazi kukufanikisha. Kila kitu kinafanya kazi kukuinua. Kila kitu kinafanya kazi ili kukustawisha. Maisha yako yanakuwa tofauti kabisa. Roho wa Mungu sasa anaanza kutenda kazi kupitia wewe. Kwa hiyo hakikisha rafiki, sio tu kwamba unapata ujuzi wa kile ambacho Kristo amekifanya, lakini unaanza kukiri pia kile ambacho Kristo amekifanya. Ndio maana tumekupa kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Agiza kopi yako uwe nayo. Sehemu ya kwanza unafundishwa ili uweze kuelewa. Sehemu ya pili tumekutengenezea sample za ukiri wa mambo mbalimbali, kwamba unaweza ukakiri mambo mbalimbali ambao ukifanya huu ukiri inakusaidia kubadilisha maisha yako kabisa. Kumbuka nimekwambia ukiweza kufanya nusu saa mpaka saa moja kila siku, aidha asubuhi ama jioni, ukafanya ushirika na Mungu, asilimia 90 mpaka 95 ya changamoto zote zinaondoka zenyewe. Automatically zinaondoka zenyewe. Sasa sijui unasubiri nini? Wengine wanasema sasa mwalimu 20,000 ni nyingi sana. Okay, fine. Ndio wale wanasema unaweza kutuma kwa awamu. Utapiga zile namba ambazo unatajua mwishoni, alafu unatuma kwa awamu. Unaweza kutuma 10,000, alafu baadaye 10,000, wengine wanatuma 15,000, baadaye wamalizia 5,000. Uamuzi ni wa kwako. Unaweza kutuma kwa awamu mbili ama awamu tatu, sio zaidi ya hapo. Usije kuanza kutuma jero jero. Tuko sawa rafiki? Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee tumalizie sasa kwenye kitabu chetu cha Filemoni. Tuko katika ule mstari wa 6 tukua. Kwa hiyo nitaanza wa 4 tena. Anasema namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana wetu na kwa watakatifu wote. Wewe rafiki, je, huwa unakumbuka kwamba watakatifu wengine na kufanya shukrani kwa ajili yao? Je, rafiki, huwa unamshukuru Mungu kwa ajili ya Huruma Gadi na timu yake ambao anakuletea mafundisho kila siku? Ama ndo usipoona mafundisho yamekuwa posta sana, leo sijaona somo? Je, huwa unafanya shukrani kwa Mungu? Anasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Mstari wa 7, maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe ndugu yangu. Kwa hiyo anasema kwamba kuna namna ambavyo Filemoni amekuwa ni mkarimu mno, amedhihirisha upendo wake kwa ukarimu wake, na kupitia ukarimu huo kuna watu ambao wamefaidi, kuna watu ambao wamehudumiwa. Natamani kama Wakristo tungekuwa tuna hali hii. Natamani kama Wakristo wote wangekuwa na huu upendo, kwamba kiu na shauku. Ngoja nikupe, wengine hamjui tu historia ya kwangu, lakini mwaka 2008 Mungu aliniokota jalalani akanileta kwake. Lakini nakumbuka baada ya Mungu kuniokota jalalani na kunileta kwake, maana yake ni kwamba nilianza kuwa na kiu na shauku kwamba kile ambacho Mungu amenifungua kutoka, kile kifungo ambacho Mungu alinifungua, yale matatizo ambayo Mungu alinichomoa, nikaanza kutamani na watu wengine nao wafunguliwe na watu wengine nao wachomolewe kutoka katika hayo matatizo. Lakini sio hivyo tu, yale mema ambayo Mungu amenitendea nikaanza kuwa na kiu na shauku ili Mungu aweze kuwatendea na wengine mema. Nakumbuka kwa mfano mwaka 2009 nilikuwa naumia sana nikiangalia kanisa la Tanzania lilivyo. Na wakati huo sikuwa najua hata kama Mungu anataka nifanye kazi ninayofanya sasa hivi. Nakumbuka maombi yangu nilikuwa namwambia Mungu, naambia Mungu, Tanzania imeitwa kichwa cha mwendawazimu kwenye mpira.
Tanzania imeitwa kichwa cha mwendawazimu katika uchumi. Hivi na huku kwako pia umetuacha tumekuwa kichwa cha mwendawazimu. Wanakuja Waganda hapa, wanakuja labda watu kutoka Nigeria, wanakuja watu kutoka Marekani, wanakuja wanatufundisha vitu ambavyo hata havikubaliani na wewe. Alafu wanafanyia mazoezi ya akili zetu. Kweli Mungu, kwa nini usinyenyue waalimu ambao watafundisha Watanzania? Unyenyue walimu wa Kitanzania ambao watafundisha Watanzania nini haki zao ndani ya Kristo na nini wajibu wao ndani ya Kristo. Ndio maombi ambayo alikuwa nikifanya. Nini ilikuwa inanisukuma hivyo? Upendo. Upendo, upendo, upendo wa kile ambacho Mungu alikuwa amefanya, kwa hiyo nataka na wengine wanawafikiwe. Naamini na wewe pia rafiki, kuna mambo ambayo Mungu amekutendea, kuna wema ambao Mungu amekutendea, ulitakiwa uruhusu hiyo shauku inyenyuke ndani mwako kwamba utamani pia Mungu atendee na wengine. Inawezekana kuna vifungo Mungu amekufungua, kuna ugonjwa ambao Mungu amekuponya. Kuwa na shauku kuona watu wengine pia nao wanaponywa na kufunguliwa kutoka katika changamoto walizonazo. Sio kama unanielewa. Kama umesikia vipindi vya Neema na Kweli vimekufurahisha, vimekujenga, vimekuimarisha, kwa nini hainyenyuki shauku kwamba watu wengine nao wafikiwe na hii kweli? Okay, mstari wa 8. Anasema kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu, Kristo Yesu pia. Kwa hiyo Paulo anasema umri umekwenda. Na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa. Anasema ambaye mimi nalitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa, kwangu mimi sana na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Kwa hiyo anasema mpokee Onesimo sio kama mtumwa tena, mpokee kama ndugu katika Bwana, mpokee kama ndugu katika Kristo. Yeye ni ndugu katika Kristo kwangu, lakini zaidi pia kwako. Okay. Anasema mstari wa 17, anasema na kama amekudhulumu au unamuia kitu, ukiandike hicho juu yangu, yani tia katika akaunti yangu, hesabu yangu. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa, sikuambii kwamba nakuwia hata nafsi yako, naam ndugu yangu, nipate faida kwako katika Bwana, uniburudishe moyo wangu katika Kristo. Kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndio maana nimekuandikia, nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Kwa anasema naaminia uaminifu wako, naaminia utii wako. Anasema na pamoja na hayo uniwekee tayari mahali pa kukaa, maana nataraji ya kwamba kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata. 23. Epafra aliyefungwa pamoja nami katika Kristo Yesu akusalimu, na Marko na Aristarko na Dema na Luka watendakazi pamoja nami. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Anasema watendakazi pamoja nami. Kwa alianza kwa kuzungumzia watendakazi pamoja nami, wewe Filemoni mtendakazi pamoja nami. Anamalizia kwa kuzungumzia habari ya kwamba wakina Luka hawa ni watendakazi pamoja naye. Kumbuka watendakazi katika nini? Watendakazi pamoja na Mungu katika shamba la Bwana na katika kujenga nyumba ya Mungu. Na tumeyazungumza hayo na nikakuuliza swali. Nachotaka utoke nacho katika hii barua ya Paulo kwa Filemoni. Je, wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu ama ni mtendakazi pamoja na Ibilisi? Maanake kama hautendi kazi pamoja na Mungu, Bwana Yesu anasema kama haukusanyi na mimi, ni dhahiri kwamba wewe unatawanya. Kwa nini? Kwa sababu uko kinyume changu. Kama haufanyi kazi ya kukusanya, wewe unafanya kazi ya kutawanya. Kwa kama haufanyi kazi katika shamba la Bwana na haufanyi kazi katika kujenga nyumba ya Mungu, ni dhahiri kwamba pia wewe nini? Unatawanya, hauleti mavuno. Kwa hiyo nakuchagiza kama alivyokuwa Filemoni, anza kuenenda katika upendo. Hakikisha wema ambao Mungu amekutendea, wema ambao umeuonja, unaupeleka kwa watu wengine. Hakikisha kwamba rafiki unashiriki katika kuwa mtendakazi pamoja na Mungu, mtendakazi aliye mwaminifu. Hakikisha kwamba unakuwa askari aliye mwaminifu ambaye unajihusisha na kazi ya Bwana. Ukifanya hivyo, my friend, wewe unakuwa ni wa manufaa sana na unakuwa ni mtumwa mwaminifu mbele za Kristo. Yes, wewe ni mwana wa Mungu, lakini unapokuja kwa Kristo Yesu, mimi na wewe ni watendakazi, sisi ni watumishi, sisi ni watumwa wa Kristo.
Tuko hapa kuhakikisha kwamba mapenzi ya Baba pamoja na kazi za Mungu zinafanyika kupitia sisi ili ufalme wa Mungu uenee na uweze kufikia watu wote. Basi neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwako milele na milele. Na kama unanisikiliza na hujapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningependa ufanye hivyo ili na wewe uweze kuishi kama Filemoni alivyokuwa akiishi. Fanya mambo yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe umekuwa maskani ya Mungu, umekuwa jengo la Mungu, nakupa hongera sana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo